Gharama ya maisha inapoendelea kupanda, wafanyabiashara wengi wamekumbwa na changamoto hasa wale biashara zao zilididimia msimu wa ugonjwa wa COVID-19. Tangu kuzuka kwa ugonjwa wa COVID-19 mwaka wa 2019, Wakenya wengi walipoteza wapendwa wao, biashara pamoja na ajira kutokana na ugonjwa huo. Benson Wambua, mfanyabiashara wa malimali katika soko la Tawa, kaunti ya Makueni, analipongeza shirika la mikopo na uwekezaji la ABC Empowerment Sacco lililojitolea kuwapa wanachama wake mikopo ya kukuza na kuimarisha biashara zao.
Kwa majina naitwa Benson Wambua Ngemu, niko soko ya Tawa ambayo iko katika Kiteta Kisau Ward, Mbooni Sub County, Makueni County. Mimi naenda kanisa ya ABC Chala na nafanyia biashara hapa Tawa, katika hii soko ya Tawa. ABC Empowerment Sacco inahusikana na kanisa, ni watu wanajua Mungu. Mnakuja mnakaa chini, kama memba ako na shida, ana pesa, mnaongea vizuri, ni watu hata mnaanza na maombi, na kama hata hakuna pesa unaelezea itapatikana lini, na wanavumilia. Kwanza hii msimu wa Corona, EMBC Empowerment Sacco imetusaidia sana. Totally najua mnajua Kenya ilikuwa imesimama kibiashara. Lakini EMBC Empowerment Sacco tulikaa chini na wao wakatupatia mpango mzuri vyenye tutakuwa tunalipa loans zetu. Interest zao ziko chini kabisa.
Benson ambaye ni mshiriki wa kanisa la ABC Chala amekuwa mwanachama wa shirika hili kwa kipindi cha miaka 5 sasa na amekuwa akichukua mikopo ya kuimarisha biashara yake na kusomesha watoto wake.
Na mimi ni member wa EMBC Empowerment Sacco. Niko na miaka 5 nikifanya na wao.
Anasema alifahamu shirika la ABC Empowerment Sacco kupitia mratibu wa shirika hili katika eneo la Kiteta, kaunti ya Makueni, Helen Ndanu.
EMBC Sacco, Empowerment Sacco nilijua kupitia kwa yule mwalimu wako ground saa hii ambaye tumekaa na yeye anaitwa Helen Ndanu, ndiye alinieleza, akanieleza vyenye inasaidia watu, inapeana loans, inasaidia hata watu kusomesha watoto. Namba hiyo wakati sikuwa katika hali niliyo sasa, nilikuwa kwa kibanda nikapambana. Saa hii niko kwa duka, wananipatia loan, nafanya biashara, wananipatia loan, nasomesha watoto wangu. Saa hii first born amemaliza college, kuna wengine wako high school, na bado tunaendelea vizuri na hii ABC Empowerment Sacco.
Kilichompelekea Benson kujiunga na shirika la ABC Empowerment Sacco lina usimamizi wa kuaminika, kutozwa riba ya chini wakati wa kuchukua mikopo na mafunzo yanayopewa mwanachama kabla na baada ya kujiunga na shirika hilo.
Tunaanza na maombi, tunaendesha shughuli za kikundi, tunamaliza na maombi. Utawaona kwa kazi yako wakisema hii yako lipa. Utawaona kwa boma yako wakiambia mama hukulipa. Watoto wakiwa shule hata hawajui kama wanalipiwa fees na pesa ya kukopa.
Aidha, Benson alitoa wito kwa Wakenya wenzake kujiunga na shirika la ABC Empowerment Sacco ambalo linaongozwa katika misingi ya Kikristo ili waweze kukuza biashara zao zitakazowapa faida na kuwasaidia kujikimu kimaisha.
Wakenya wenzangu, waacheni kuumia. Kule muko mnaumia sana, na ndio naona wafanyabiashara wengine wanafanya biashara na at the end of the day wanakuwa na pressure, wanakunywa pressure. Kwa nini? Juu ya zile pesa wanapewa, interest zao ziko juu. Tushikane, tujenge taifa yetu na tuangalie watu ambao tunaweza fanya kazi na wao ufaidike, na pia na wao wasaidie waendelee. Mfungie hiyo.